Kwingineko, aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero atalala korokoroni kwa siku 4 mfululizo huku akisubiri uamuzi wa mahakama ama hakimu Douglas Ogoti kuhusiana na ombi lake na wenzake 16 kutaka kuachiliwa kwa dhamana. Kidero na washukiwa wengine 16 walifikishwa mahakamani leo na kusomewa mashtaka ya ufisadi na utumizi mbaya wa mamlaka dhidi yao. Kidero na wenzake walikana mashtaka yote dhidi yao. Kidero na wenzake wanahusishwa na kashfa ya ulaghai wa shilingi milioni 68 kupitia malipo kutoka kaunti ya Nairobi kwa marehemu wakili Stephen Kariuki Mburu mwezi Januari mwaka 2014. Kidero pamoja na washukiwa wengine walikamatwa na maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC Ijumaa iliyopita.
I wish to apply my own standards for obvious reasons of consistency and to discourage and to encourage counsel to employ time management. This may not sound fair to accused. I will endeavor to deliver this ruling tomorrow about noon, because I have other matters in the morning, because I will sit on it overnight.